Elekea katika uwanja wa Kasarani ni kwamba tangu kujengwa kwake mwaka 1987 uwanja wa michezo wa Kasarani umekuwa ukitumiwa kwa michezo mbalimbali ikiwemo mashindano ya michezo ya bara la Africa na vilevile kwa hafla za kitaifa. Mwaka uliopita uwanja huo ulitumiwa kwa hafla ya kumwapisha rais kwa kuwa na hadhi ya uwanja mkubwa zaidi wa kuweza kuchukua takriban watu 60,000. Lakini kwa siku chache zilizopita uwanja huo umekuwa ukigonga vichwa vya habari kwa sababu zilizofurahisha na kuitwa Kasarani Detention Center kwa lugha ya Kimombo. Kama anavyotuarifu basi mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, hii leo uwanja huo umeorodheshwa kuwa kituo cha polisi rasmi kufuatia kutumiwa kwa hifadhi wakimbizi wanaofanyiwa ukaguzi kabla ya kurejeshwa nchini Somalia.
Tarehe 9 mwezi Aprili mwaka jana, uwanja wa michezo wa Kasarani ulimpokea Uhuru Kenyatta kama raia tu wa kawaida. Na muda mfupi baadaye
So help me God.
akatoka kama rais wa nne wa Kenya baada ya kuapishwa chini ya katiba mpya. Pale jina Kasarani linapotajwa, taswira isiyosahaulika kwa Wakenya huamsha kumbukumbu ya siku ya kuchukua usukani wa taifa kwa serikali ya Jubilee, sherehe iliyohudhuriwa na wageni mashuhuri wakiwemo marais wa nchi kadhaa za Africa pamoja na wanadiplomasia na maelfu ya wananchi.
These refugees, if they ran away from the refugee camp, they are not in Nairobi only.
Katika mwaka mmoja wa kuchukua hatamu ya uongozi chini ya serikali ya Jubilee, uwanja wa Kasarani umepoteza hadhi yake barani Africa baada ya kubadilisha jina na vilevile kutumiwa kama kizuizi cha polisi.
We had refugees who are leaving the camps illegally and coming to Eastleigh and parts of Nairobi. Nobody did nothing about it. And Kenyatta comes to office, and 1 year into office, he has to go and clean that mess that took 20 years to create.
Hali ambayo itaathiri michuano ya kimataifa kama vile riadha ambayo taifa la Kenya inajivunia ulimwenguni, soka, voliboli na michezo mingine mbalimbali. Na si hayo tu, taswira ya wakimbizi kuzuiliwa hapa kwa siku chache zilizopita imeacha wengi wakishangazwa, hasa baada ya kuibuka kwa madai ya kukiuka haki zao.
I think it was a wise decision to take them to Kasarani, where they have more space for water, more space for sanitation, toilets, more space for sleeping.
Ikiwa mara ya kwanza hii leo kuruhusiwa kwa vyombo vya habari kuingia katika kizuizi hiki cha Kasarani, waliokamatwa walikuwa wakisubiri hatima yao iwapo watarejeshwa katika kambi za wakimbizi, kurejeshwa nchini Somalia au kuachiliwa iwapo wana stakabadhi zitakazowaruhusu kuishi humu nchini. Ni uwanja unaotumiwa kwa michezo mbalimbali na vilevile kufanyia hafla za serikali, uwanja uliokaribisha serikali ya Rais Uhuru Kenyatta wakati wa kuapishwa kwake, lakini mwaka mmoja baadaye chini ya uongozi wake umebadilishwa kuwa kituo cha polisi. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa Moi Kasarani,